Come on!
Dive into the world of sports with United TZA.
Karibu sana tena kwenye chaneli yetu, na leo nitakupa sababu kuu tano kwa nini Erik ten Hag alifeli akiwa kama kocha wa Manchester United. Najua tuna kocha mpya, najua kwamba sipaswi kumwongelea Ten Hag, muda wake ushapita, lakini napenda nikupe sababu tano kwa sababu nafikiri hizi ni sababu muhimu ambazo tunapaswa kuzifikiria, kwa sababu mtu yote asipokuwa makini pia zinaweza kumwangusha kocha yote hata hawe bora kadiri gani. Kwa hiyo Ruben Amorim pia ni kocha bora, lakini asipokuwa mwangalifu sababu hizo hizo nafikiri zinaweza zikamwangusha. Na haya ni maoni yangu, sio maoni ya mtu yoyote. Kwa hiyo naomba uzingatie hilo, kwa sababu hizi ni sababu ambazo mimi mwenyewe nimechunguza na nikafikiri huenda ni miongoni mwa sababu nyingi ambazo zimemfanya Ten Hag na makocha wengine pia ambao walipita klabuni Manchester United kufeli, lakini specifically katika video hii nitamwongelea Erik ten Hag. Lakini naanza na habari njema kwamba kibali cha kufanya kazi nchini Uingereza cha Bwana Ruben Amorim kimeshakamilika, kimeshapatikana, na leo Jumatatu ya tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2024 ataongoza session ya kwanza ya mazoezi pamoja na timu ya wale wachezaji ambao wapo klabuni, lakini kuna wengine ambao wako katika timu za mataifa watajiunga naye hivi karibuni kwa ajili ya kujiandaa na mechi dhidi ya Ipswich Town ambayo itachezwa Jumapili katika Premier League. Kwa hiyo hii ni habari njema, tayari Bwana Ruben Amorim amepata kibali na ameanza kazi rasmi, na leo ameongoza timu katika mazoezi yake ya kwanza. Tutapata picha karibuni, na ukienda kule Instagram kwenye page yetu na X na TikTok, wote kule nitaweka picha ambazo zimeshaanza kusambaa zikimuonyesha Ruben Amorim akiwa tayari kazini pamoja na vijana wake. Basi karibu sana, tufuatane katika sehemu hii tuongelee sababu hizo tano kwa kifupi kwa nini Ten Hag alifeli. Jambo la kwanza, nafikiri Ten Hag alifeli kwa sababu ya waandishi wa habari, press. Ten Hag ni kocha ambaye alishindwa kuhandle vizuri press na kutokana na unajua ligi ya England ni ligi moja ngumu sana, ni ligi ambayo pia ina press ngumu sana, kwa sababu waandishi wa habari wa Uingereza wasipokuwa makini wanataka kuadhibu. Ukifanya vibaya kidogo wanaweza kukusema sana mitandaoni, wakakuvuruga, wakaanza kukushambulia. Na Ten Hag pia ni miongoni mwa makocha ambao wamepitia katika hali kama hiyo. Nafikiri hilo inaweza ikawa na sababu ambayo limezidi kumdhoofisha hata katika jinsi ambavyo ana approach michezo, lakini pia katika line up ambazo anafanya. Kwa nafikiri hiyo inaweza kuwa sababu ya kwanza ambayo imemfanya Ten Hag afeli. Sababu ya pili nafikiri inaweza kawa ni kuachana na principles zake, ku abandon principles zake. Ukiangalia Ten Hag alipokuwa akicheza katika Ajax, hakutumia mfumo wa beki nne katika search. Alikuwa anatumia mfumo ambao unaruhusu mabeki wa pembeni kupanda kufanya mashambulizi na beki wakati wakiwa wanapiga pasi za mbele. Lakini alipokuja klabuni Manchester United amebaki na mfumo ule ule ambao alikuwa anatumia Ole Gunnar Solskjaer, ambaye alikuwa anatumia Jose Mourinho. Kwa nini amefanya hivyo? Alipokuwa akihojiwa alisema kwamba sababu kubwa ambayo inafanya timu ya Manchester isicheze kama Ajax ni kwa sababu hakuwa na wachezaji ambao wanacheza kama Ajax. Alisema kwamba itanichukua muda kuweza kutengeneza timu hii kwa sababu inahitaji wachezaji kama wale wa Ajax. Kwa hiyo aliamini kwamba kwa sababu hana wachezaji ambao wanafanana wa Ajax, aweze kucheza timu, aweze kucheza katika mfumo ambao unafanana wa Ajax. Kwa hiyo akarudi kwenye mfumo ambao alikuta kwenye timu, na hii nafikiri imemsababishia kutofikia malengo yale ambayo alikuwa anataka kufikia, kwa sababu katika maisha lazima kila mtu na principles zake za kufanikiwa, na lazima ukomae na principles zako, na lazima ujitahidi kwamba upate matokeo katika principles zako. Sasa Ten Hag ameanza kutafuta matokeo, akaacha principles zake, akamaana mfumo wa 4-2-3-1. Mwisho wa siku mfumo huo umetufelisha na umewafelisha makocha wengi pia ambao wako pale. Na hata ukiangalia Van Nistelrooy, kitu ambacho kimembeba katika misimu yake, mechi zake nne ambazo amecheza, alibadilisha mfumo kidogo, ametumia pivot, ametumia midfield pivot ya ma CDM wawili, na hiyo ikamfanya awe na control midfield zaidi na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo unapo abandon principles zako lazima ufeli, na hicho ni kitu ambacho nafikiri kimemwangusha Ten Hag. Jambo la tatu nafikiri ni kushindwa kufanya mauzo ya wachezaji, yani kuondoa wale wachezaji ambao wamekuwepo kwa muda mrefu, Maguire, Lindelof na wachezaji wengine ambao wamekuwa wakifeli kwa makocha waliopita. Yeye amekuja amebaki nao, ameshindwa kuwauza, na hiyo nafikiri inaweza kuwa moja ya sababu ambayo imemfanya afeli. Unapotaka kufanya mafanikio lazima ukubali kufanya mabadiliko makubwa, lazima uondoe watu waliooza, uweke watu wapya, kwa sababu haiwezekani kwamba timu zote makocha wote wanakuja wanafeli kila siku na wachezaji wale wale.
Lazima wachezaji pia kuna shida, kuna sehemu wanakosea. Kwa hiyo lazima ukija kama kocha mpya unataka kupata mafanikio, lazima ukubali kwamba baadhi ya wachezaji wengi lazima waondoke na uingize maingizo mapya ambayo yatakuja kufanya vizuri. Of course Ten Hag ni mtu ambaye amesajili wachezaji wengi sana, wachezaji wengi wazuri. Ukiangalia transfer za Ten Hag ni watu wachache sana ambao wafanya vizuri, lakini wengi amefanya usajili mzuri ambao nafikiri hata kocha mpya huyu anayekuja anaweza kupata kikosi kibora sana. Ukiangalia kikosi ambacho amepata Ten Hag alipokuja, ukiangalia kikosi ambacho alipata Ole Gunnar Solskjaer alipokuja, kikosi cha Jose Mourinho, kikosi cha Ralf Rangnick, nafikiri hakuna kocha ambaye anapokea kikosi bora kama huyu anayekuja sasa hivi Amorim, kwa sababu nafikiri ni kikosi bora sana ambacho kwa muda mrefu hakuna kocha ambaye alikuwa na kikosi kama hicho. Kwa hiyo Ten Hag kikosi ndiye amekitengeneza mwenyewe, amesajili wachezaji mwenyewe. Ukimwangalia Onana alipokuja msimu wa kwanza kwa vizuri, lakini msimu wa pili akafanya vizuri. Kwa hiyo amesajili vizuri, lakini pia alishindwa kuuza wachezaji ambao walikuwa na hali wameshaanza kupungua kiwango, pia wameshakaa kwenye kikosi muda mrefu, kiwango chao kimeshuka. Kwa kawaida lazima waondoe wale ili wasiweze kusababisha uchafu kwenye dressing room. Na hiyo ilimshinda Ten Hag. Nafikiri inawezekana pia ikawa moja ya sababu yake nyingine ya kumfanya afeli. Sababu nyingine ya Ten Hag ambayo hii ni sababu kuu nafikiri watu wengi pia wanaifikiria ni ubishi. Simply ubishi. Ten Hag ni kocha bora, ana ubora kwenye kufundisha soka, lakini yeye anajiaminisha kwamba tayari ashafika zile level za kina Pep Guardiola. Ndio maana unakuta mambo mengi anayofanya anafanya mambo ya kibishibishi. Kwa mfano, ukiangalia zile kelele ambazo zilikuwa zinapigiwa za kumhusu kutomchezesha Amad, kumpanga Antony msimu mzima lakini haperform, wote kule ni ubishi, kwa sababu angeweza kuwajaribu watoto wengine wakampa kile alichotaka, lakini alijaribu kukomaa na wale ambao alikuwa anaamini kwamba anahitaji kuwatumia, akiamini kwamba atampa matokeo, lakini mwisho wa siku hicho kitu hakijafanikiwa. Na naweza kusema kwamba ubishi pia inaweza kuwa sababu kubwa sana ambayo imemfelisha Ten Hag. Kuna mechi ambazo unapocheza na timu kubwa kama Manchester City au kama Liverpool, hupaswi kuwa mbishi, lazima ukubali kwamba hawa wamenizidi kiwango na lazima ucheze nao kwa discipline. Lakini Ten Hag alikuwa anaamini kwamba anaweza akacheza na Man City akapishana nao. Ukipishana na Man City lazima ufungwe tu. Kwa hiyo ubishi pia unaweza kuwa miongoni mwa sababu moja ambayo imemfanya Ten Hag afeli. Na sababu nyingine ya tano ambayo ni ya mwisho, nafikiri ni over disciplinary reactions. Nafikiri actions zake za kinidhamu katika timu zimekuwa questioned sana. Wanasema kwamba anakuwa overreacting. Utagundua kama amegombana na wachezaji kama kina Jadon Sancho, akina Cristiano Ronaldo. Mwisho wa siku wanasema kwamba hizo disciplinary actions, unapogombana na mchezaji kama Sancho ambaye kwenye dressing room ana wachezaji zake na Marcus Rashford akina Mason Mount ambao ni wachezaji zake, alafu unagombana naye mtandaoni kama vile kila mtu anamwona ni mvivu na msema mtandaoni. Of course Sancho naye alikuwa tunasema alikosea, lakini lazima ufikirie impact za timu unapofanya hivyo inakuwaje. Kwa hiyo usifikiri kwamba akina Rashford alikuwa anamfurahia Ten Hag alivyomuondoa Sancho, hawezi kufurahia. Kitu kile kile kinakuja kwa wachezaji wengine wakubwa kama kina Cristiano Ronaldo. Kwa nafikiri haya ni mambo machache ambayo amefanya Ten Hag afeli. Unapokuwa na fallout kubwa na wachezaji kwenye kikosi chako cha kwanza, lazima usababishe mgawanyiko kwenye dressing room, na hiyo itakufanya matokeo uwanjani yawe mabaya sana. Kwa nafikiri hii pia ni mojawapo ya sababu nyingine ambayo imemfanya Ten Hag afeli. Kwa hiyo hizo ni sababu zangu tano ambazo zimefanya Ten Hag asifanikiwe katika klabu ya Manchester United. Nafikiri pia kocha anayekuja anapaswa kuwa mwangalifu asije akapitia mtego huo huo na hivyo akafeli kama wale wengine ambao wamefeli. Lakini jambo jema ni kwamba huyu kocha anayekuja nimeshagundua kwamba yuko tayari kubadilika, na miongoni mwa kitu ambacho amesema mwanzoni kabisa, atasema atabaki na mfumo wake anaoamini umempa mafanikio. Kwa hiyo tushaona kwamba huyu hatakuja kuendelea na mfumo wake ule tuliozoea siku zote, atakuja na mfumo wake mpya, na hicho ni kitu kizuri unapotaka kufanya mabadiliko. Kwa hiyo hizo ni sababu tano, lakini naomba kwenye comment hapo niandikie pia na wewe sababu zako ambazo nafikiri kwa nini zimefanya Ten Hag afeli chini ya Manchester United. Karibu sana, na pia nitapenda uniandikie kule Instagram, TikTok na X, kule kule pote unaweza kuniandikia maoni yako, na pia tunapatikana huko pia kwa jina hilo hilo United_TZA. Kwa sasa naomba nikuache, tutakutana hapa tena wakati mwingine kupeana updates mbalimbali ambazo zinahusu klabu yetu ya Manchester United.
Dive into the world of sports with United TZA.